Simulizi Muhudumu wa Baa Mtata sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Hami alikuwa amefanikiwa kufika katika chumba cha Veneranda na bado alikuwa hajamtambua binti yule kuwa ndiye aliyekuwa amemsaidia siku moja tu iliyopita na kumwokoa kutoka kwa watekaji, na binti alipata kumpata kijana yule na kumchukua nyumbani kwake. Na mwisho kabisa alimuuliza, je, umeacha kuuza nguo? Kijana yule alishangaa kweli kweli na kumuuliza, kwani nilishawahi kuuzia nguo? Ndipo binti alipojibu, hapana, hujawahi kuniuzia nguo. Kwani hadi muda huu bado hujanikumbuka kabisa? Aliuliza vile yule binti ambaye kutokana na mwanga wa kile chumba tumeshamtambua kuwa alikuwa ni Veneranda Gideon, na muda huu alikuwa anavua eleni, saa, bangili na kufuatiwa na nguo mpaka alibakia na nguo ya ndani tu na kuvaa taulo. Na hapo aligeuka na kumtizama Hami ambaye alikuwa amegeukia upande ule wa mlango kama kuficha kuto kumchungulia binti huyo. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hapa ya tatu, nitakujuza mengi. Mtunzi wa simulizi anakwenda kwa jina la Hamidu Magesa. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi unaipata kwa haraka au yote kabisa ndani ya SMX app. Ikiwa wewe unaipata sehemu ya tatu ya simulizi YouTube katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ndani ya SMX app inapatikana yote kabisa. Hakikisha unaifuata huko kwa sababu ni simulizi moja nzuri kweli kweli ambayo utakuwa na mambo mengi ya kuburudika ukiendelea kuifuatilia simulizi hii. Naamini mpaka hapa umeshaanza kuliona hilo jambo. Basi endelea kuungana nami, ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Tuendelee katika sehemu ya tatu. Ina maana ananizingua hoja nikumbuka kabisa. Afu ananiogopa huyu. Alijisemea vile Veneranda. Wakati naingia kuoga huko, na wewe unaweza kuingia kukaoga tu. Alizungumza vile Veneranda ambaye alikuwa anaelekea upande uliokuwa na vyumba vitatu vilivyokuwa vimeongozana. Ina maana nahitaji nioge kabisa ndo niondoke. Alijiwazia vile Ami ambaye alikuwa anasimama na kulifuata taulo, na hapo alivua nguo zake na kuelekea bafu. Bafu ambazo zilikuwa zinakaribiana, japo hakuna aliyekuwa anasikia mwenzake alichokuwa anakifanya. Na hapo kila mtu alikuwa na wazo ya kwake tu. Sijui ni bahati, huenda Mungu amenishushia walau hata anayeweza kunisaidia hata pesa ya mtaji. Nirudi kwenye nguo zangu tu. Alikuwa akijiwazia vile Ami ambaye alikuwa amechuchumaa kama anataka kuruka kichula hivi, japo alikuwa ameganda kwenye sinki la choo ndani ya bafu ile. Alafu anaonyesha kunifahamu kabisa, hata biashara yangu kumbe naijua. Yaani hapa nikimaliza kuoga cha kwanza na msimia tatizo linalotokea jana hadi kupelekea biashara yangu kuisha. Ili kama anaweza kuniongezea kwenye hiyo pesa anipe tu. Alikuwa anajiwazia vile Ami, na upande wa pili napo mawazo yalikuwa yanakita kichwani mwa binti huyo ambaye alikuwa yuko uchi kama alivyozaliwa, akiwa amejilaza kwenye dimbwi la maji lilokuwa limejawa na mapovu, muda ule akiwa anajiosha tu. Utanisamee Modi, kiukweli siwezi kutunzia bikira ingali haupo tena duniani. Alikuwa anajiwazia vile binti yule ambaye bado alikuwa anaelelea kwenye kibwawa kile cha futi 4 kilichokuwa kimepambwa na nakshi nakshi za marumaru. Yaani moyo wangu umempenda kabisa huyo mkaka, ila sitaki kumuonesha, ataniumiza vile vile tu. Hapa sijui hata nafanyaje. Alikuwa anajiwazia vile yule binti yule ambaye bado alikuwa ndani ya bwawa lile dogo lililokuwa ndani ya bafu ile, na muda huu alikuwa anajipapasa kwenye kifua chake ambacho iko kilikuwa hakijafika saa 6, yani kama ni saa basi chake kilikuwa ni saa 5:40 hivi, yani umo. Lakini nishaamua cha msingi tu akiwa mzima nampa, maana nina hamu na mimi kweli kweli yani. Alizidi kujisemea binti yule ambaye hakujua kuwa maamuzi yake ya kutoa kitumbua chake kwa kijana huyo ambaye alimwokoa mikononi mwa watu wabaya na kutaka kudhilipa fadhila kwa kumpa bikira yake bila kujali maumivu atakayoyahisi yenye utamu ndani yake, angeenda kumuingiza pabaya kijana watu ambaye hadi muda huu alikuwa anajipanga kwa ajili ya kumuomba pesa ya mtaji wa nguo zilizopotea jana kipindi akiwa anamuokoa binti huyo ambaye hakumkumbuka hata sura. Baada ya kutoka bafuni sijui hata kilichofuata ni nini, japo kwa mujibu wa Hami alidai kwamba hakutegemea na amini mpaka muda huu kama aliweza kupenyeza dudu yake kwenye kitumbua cha binti huyo aliyemwachia mikwaruzo ya kucha kifuani mwake kiasi cha kumng'ata kabisa. Usiweke, subiri kwanza. Chomoa kwanza. Naumia. Sijawahi mwenzio wewe kaka. Utaniua jamani. Chomoa, chomeka taratibu.
Hizo ndizo zilikuwa sauti zilizosikika ndani ya jumba lile la kifahari kutoka kwa binti yule ambaye ilionekana kuwa ndo mara yake ya kwanza kufanya tendo lile, japo yeye ndiye aliyemlazimisha Hami wafanye. Yaani waziamini, harakati zangu zote mzee, kwa mara yangu ya kwanza ndo nimetolewa bikira na nikamtoa bikira tena kwa zadi la mentari. Yani da, hadi muda usiamini kabisa kilichotokea. Isitoshe ile naamka tu nikakuta supu nzito na bahasha mezani pamoja na ujumbe. Iko kiasi cha kwako, usije kunitafuta tena. Ndivyo ujumbe wa karatasi kile ulivyokuwa unasomeka. Hata kama kasika bado kalivyomuumiza Alikuwa anajiwazia vile Hami, na hapo aliondoka baada ya kunywa supu na kuoga, na hakuweza kumuona kabisa yule binti ndani ya chumba kile zaidi ya walinzi wawili tu kuwepo kwa chini na dada wa kazi, na hata namba hawakuweza kubadilishana. Du, ina maana mikwaruzo yote yake hii? Aliuliza vile Kidokwada kwa sauti ya kushangaa huku akiwa anatizama kifuani mwa Hami ambako kulikuwa na vidonda vidogo vidogo vilivyokuwa vimevilia kwa ndani. Na hapa nilikuwa natumia nguvu mzee. Yaani kama naua hivi. Si unajua mimi mshamba mara ya kwanza mzee? Kweli mzee, zali la mentali hilo. Milioni 3 kwa uso huu? Bahati haijirudii hiyo mzee. Wewe leta hizo pesa tufanye jambo la msingi mzee. Da, kweli mzee, ila yote tisa. Nimetokea kumpenda mzee balaa. Na sijui kama atarudi tena, na hata kama akiniona atanisamehe. Maana alilia sana. Alafu akaniambia kwamba amenichukia kwa kumharibia usichana wake. Utazani mlazimisha. Na yeye ndo aliyeniforce. Mimi niligoma kabisa hadi akawa anaanza kulia mzee. Alizungumza vile Hami, na hapo zilipita stori nyingi nyingi mpaka pale walipoagana, na Hami alimwacha Kido na kuondoka zake. Mama Mudi akiwa amejilaza kwenye kochi lake pale sebleni alionekana akiwa mwenye mawazo fulani hivi. Sasa atakuwa anataka kufanya jambo gani, na mbona ya mambo yalishaisha muda tu na hadi kusamehe tulishamsamehe au? Hata kabla hajaendelea kumalizia kujiwazia hapo, alishtushwa na mlio mkali wa honi ambayo ilikuwa inasikia getini kwake. Ni muda mfupi tu mume wake kuondoka. Watakuwa wamegairi nini? Au kuna kitu kasahau? Alijisemea vile Mahmudi huku akiwa anaamka kuelekea nje ambako alinyosha hadi getini. Hapo alisita kidogo, na hiyo ni baada ya kuchungulia kuona gari lilokuwa lisimama nje ya geti lile halikuwa la mume wake. Kwani zile pesa zinaweza kununua gari kama hilo? Alijisema vile Mahmudi huku akiwa anafungua geti na gari hilo liliongoza kuingia ndani ya uzio wa nyumba ile. Tukija upande wa Ami, muda huu alikuwa ameshafika nyumbani kwake mitaa ya Mwananyamala kwa Kopa, ambapo alikuwa amepanga chumba kimoja chenye choo cha ndani, yani wanaita self. Muda wote kichwa cha Hami alikuwa anakumbuka kitendo alichotoka kukifanya na binti yule ambaye hata jina hakuwa ameambiwa. Kiukweli Hami asingeweza kumpata kirahisi binti yule, maana sio kwa uzuri aliyokuwa nao, bali hata pesa alizokuwa na miliki hakupaswa kabisa kumpa kitumbua chake jana huyo ambaye anaishi kwa kudra za Mungu tu. Na kilichokuwa kinampendeza ni kwamba amekula kitumbua cha binti yule akiwa kama mwanaume wa kwanza kumwingilia, yani kuivunja bikira yake. Wanasema geto kimtoa mwanamke bikira hawezi kukusahau. Sasa mbona nilichukia muda ule ule tu? Alikuwa anajiwazia vile Ami. Lakini kwa uzuri wake, maisha yake, inawezekanaje niwe mimi? Mbona hivi vitabu vya hizi stori havipo hata maktaba? Yaani mtu kama mimi kupewa thamani ya kutoa usichana wake tena ndani ya nyumba ya. Hapo alionekana kusita Ami ambaye alikuwa anakaa na kulala mara kwenye sofa, mara kwenye kitanda. Hivi pale ni kwake au ni kwao? Mbona mdogo kabisa yule. Yaani hata kama ni kusoma amewezaje kupata utajiri kwa umri wake ule? Alikuwa anajiwazia vile Hami na muda wote ule mpaka pale alipopitiwa na usingizi, maana jana usiku kucha alikesha bila kulala. Tukirudi upande wa Mahmudi, akiwa amesahau kabisa hata kufunga geti, Mahmudi akili yake ilikuwa kwenye ile gari alilokuwa amelifungulia geti, nalo lilienda kupaki, huku akiwa analisogelea kwa nyuma, na hapo ilishuka mbavu ambayo ilielekea hadi upande wa mbele kwenye siti ya abiria na kufungua mlango. Hapo alionekana binti mrembo akishuka na kumfanya Mahmudi kupatwa na mshtuko wa furaha kweli kweli, huku akiwa anamkimbilia na kumkumbatia na kuanza kuangua kilio cha furaha hivi.
Veneranda mwanangu, ni wewe mama? Aliuliza vile Mahmudi kwa sauti fulani iliyoambatana na kilio cha chini chini. Ni mimi mama. Acha kulia mama. Hapo zilisikika sauti za mafua mepesi zikipandishwa tu kutoka Mahmudi ambaye muda wote alikuwa amemkumbatia Ve. Shauku na furaha aliyoionyesha Mahmudi ilimshangaza sana Ve ambaye bado alikuwa amekumbatia na mama huyo na Marumo akiwa tu anawatizama. Si niliambiwa huyo mama ndiye aliyekubali niwekwe ndani, mbona sasa haoneshi kabisa kunichukia? Alijiuliza vile Ve, na muda huo alikuwa anatoa kitambaa kwa ajili ya kumfuta machozi Mahmudi. Nimekuona, nimemkumbuka sana mwanangu. Najua mlikuwa mnapendana sana ila Mungu tu hakupenda. Pole sana mwanangu. Pole kwa kumpoteza mpenzi wako. Najua kwamba ukusudia kabisa na nafahamu maumivu uliyokuwa nayo na uliyoyapitia kwa kumvumilia kijana wangu. Alijisemea vile Mama Mudi, na muda huo tayari walikuwa wameshaingia sebreni na Marumo alikuwa amesimama mlangoni muda wote, huku stori zikiwa zinaendelea kati ya Vene na Mamudi, na hiyo ni kabla Baba Mudi kurudi. Kumbe sasa huku nako kwa mama makamu ni Madam KG, yeye alionekana muda huu akiwa anatembea haraka haraka baada ya kushuka kwenye daladala, na alikuwa anaonekana ni mwenye shauku kweli kweli. Madam KG alitembea pembezoni mwa barabara akiwa anaelekea mitaa ya kwa Kopa. Ina maana simu zangu hazioni mtoto au ndo anajua nataka nimpige kizinga nini? Alijisema vile Madam KG, na muda huu alikuwa anatoa simu sikioni ambayo ilikuwa imeita hadi kukata. Yaani nisipomkulia nitaumbuka na atakuwa anafanya makusudi tu na hakuna mwingine atakayefaa zaidi ya Hami. Aliendelea kujisemea vile Madam KG wakati ule akiwa kashaingia mtaani kabisa, na alikuwa anakunja kona kuingia koridoni mwa chumba ambacho aliona viatu vikiwa vimevulia kwa nje ya mlango. Mshenzi huyo, atakuwa amelala huyo, alizungumza vile Madam KG, na muda huo alikuwa tayari kisha sukuma mlango na kuingia hadi ndani. Wewe, hebu amka bana. Unalala vipi wewe? Na huna hela na wenye pesa walali. We nani ulale muda huu? Alizungumza vile Madam KG, na muda huo alikuwa akimtikisa Hami ambaye alikuwa amelala pale kwenye kochi usingizi mzito kweli kweli. Wewe ni mzuri wewe. Alisikia kibungunya maneno Hami ambaye alikuwa anaanza kufumbua macho yake. Wanawake na kuchanganya hata pesa wakopi. Alizungumza vile Madam KG ambaye alikuwa anakaa kwenye kochi baada ya Hami kuamka. Muda tu nimekusubiria mpaka nimepitwa na usingizi kabisa. Alizungumza vile Hami ambaye alionyesha kuwa na uchovu wa hali ya juu kweli kweli. Na hapo Madam KG alionyesha kumtizama kijana huyo kwa jicho la shauri yako, badala utafute kazi ya kufanya unakalia wanawake. Ndicho hicho alichokuwa anamtizama, na jicho hili hutizama kwa upande huku sura ikiwa kwa mbele. Kiukweli watu hao walikuwa wamezoeana kweli kweli. Wengine walijua kuwa Hami huyu ndiye mamake mzazi, maana walianza kuonekana pamoja toka kipindi mamake na Hami alivyokuwa anaumwa. Madam KG alikuwa kipaumbele kumuuguza mpaka pale mauti alipomfika. Na Hami alikuwa anakula kwa Madam KG na kulala sebuleni kwake mpaka pale alipoanza kujitafutia na kupanga chumba na kidokwada maeneo ya Mwananyamala Kisiwani. Kilikuwa ni chumba cha giza. Japo wengine walizusha kuwa wawili hao wanapeana dudu, maana hakuna mazoea ya mwana na mtoto kiasi kile. Yaani unalala hadi muda wa kupiga hela, shauri yako wewe lala tu, huku nchi inauzwa hii. Alizungumza vile Madam KG ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi na kutoa kile kimkoba alichokuwa amevalia begani na kufungua, ambako alitoa simu yake na kuna namba aliitafuta na kupiga. Mzee Kombo akiwa kwenye gari lake muda huu alikuwa anakunja kona karibu kabisa na nyumbani kwake. Hebu tizama, nani anayepiga hiyo simu? Alizungumza vile Mzee Kombo, na muda huo yeye alikuwa ameshashusha siti aliyokuwa amekalia na kulala. Madam KG boss, alijibu vile Samil ya dereva wake, na hiyo ni baada ya kuichukua simu iliyokuwa pale juu ya dashboard na kusoma jina la mpigaji. Pokea, weka loudspeaker tu. Alijibu vile Kombo, na Samil aliweka vile kama alivyokuwa ameambiwa na bosi wake huyo. Hello boss. Tayari nishampata kijana uliokuwa unaniambia nimtafute na hapa niko naye, sijui kifuatacho ni nini sasa. Ilisikika sauti upande ule uliokuwa umepiga simu kizungumza vile. Unamwamini lakini? Aliuliza vile Kombo ambaye alikuwa anaanza kunyanyuka na kukaa vizuri.
Ndio, namwamini, ni kijana wangu kabisa wa kumlea huyo. Hawezi kuniangusha kabisa. Oh, okay, hebu mpe simu nimsikie. Alizungumza vile mzee Kombo, na hapo gari lilikuwa linakata kona kuingia nyumbani kwake. Shikamoo mzee. Alisalimia vile kijana yule kwa sauti ya uchangamfu japo ilikuwa ni nzito nzito hivi. Marhaba kijana, unaitwa nani vile? Aliuliza vile mzee Kombo, na kijana yule alijibu, naitwa Hamidu. Wengi wanapenda kuniita Hami tu. Oh, okay. Sasa bwana Hami, kuna jambo letu hivi tunahitaji ulifanye. Pesa ipo nzuri. Ipo nzuri, cha msingi tu ni kwa uaminifu na akili zaidi. Alizungumza vile mzee Kombo kwa akiwa anaweka nukta. Na kazi yenyewe haihitaji nguvu sana, yani ni ujanja wako tu. Kuna binti anahitaji uweze kumshawishi akupende, aingie kwenye mahusiano na bado ni bikira kabisa. Yani wewe ndo tunataka uwe wa kwanza kumvunja hiyo bikira yake. Lengo kuu ni akupende kupitiliza, pia akuamini na kukupa nusu ya maisha yake. Sasa sijui kama utashawishika bwana Ami au unaloya kazi tufanye kazi. Alizungumza vile mzee Kombo na kubaki kusikia majibu ya upande wa pili. Madam kijana, nifahamu shughuli zangu. Sina kumbukumbu ya kupenda wala kuteseka na mapenzi. Mimi naangalia hela tu mzee. Okay, vizuri. Sasa ngoja nifike nyumbani nitakutumia info zake zote za huyo binti ili ikupe wepesi. Nataka kazi ianze leo au kesho, na utaifanya ndani ya mwezi mmoja tu uwe umeshakamilisha na mission nzima iwe imeshakuwa sawa. Okay? Sawa sawa mzee wangu, haina shida kabisa. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo kabla ya kuagana na kukata simu zao. Hivi niliona ulifunga geti au? Alizungumza vile mzee Kombo huku akiwa amegeuka kumtizama Samil, na hapo wote waliangaliana bila kuwa na jibu. Iliwashangaza, na hiyo ni baada ya kuona geti la nyumbani kwake likiwa wazi na kuna gari likiwa limepakiwa kwa ndani. BMW? Hapo ilisikika sauti ya mshangao fulani hivi wenye shauku ya kile alichokuwa anakitazama mbele yake, ambaye tayari gari lilikuwa limeshaingia hadi kwa ndani ya geti. Mzee Kombo alishuka na kutembea kuelekea mlango wa sebleni uliokuwepo, na kabla hajafikia aliona kidume kimoja kilichokuwa kinajitokeza kwa ndani kuja usawa alipokuwa anatokea yeye. Mahmudi alikuwa alishaanza kuchangamka kweli kweli, na hapo ni baada ya mambo mengi walioongea, na sasa Venelanda alikuwa anahitaji kuondoka. Marumo, naomba nipe bahasha mbili kwenye gari eh? Alizungumza vile vile, na hapo Marumo aliamka na kufuata maagizo ya bosi wake alivyokuwa ameagiza, na kutoka nje, na njiani alipishana na mzee ambaye walionyesha kufahamiana. Vipi Marumo, mbona uko hapa bila taarifa? Kuna jambo gani? Aliuliza vile mzee Kombo, na Marumo akadakia. Lakini bosi bwana alikutumia ujumbe kwa njia ya SMS. Alizungumza vile Marumo ambaye alikuwa anageuka geuka kutizama kama kuna mtu alikuwa anamtizama, na hapo mzee Kombo alionekana kukumbuka kitu hivi. Oh, aligunaguna vile, na huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kufungua eneo la ujumbe na kuanza kusoma ujumbe ule. Bosi, binti kang'ania kweli kuja nyumbani kwako. Hivyo kama uko mbali fanya mpango asionane na mkeo. Ndivyo ujumbe ule ulivyosomeka. Oh, kwa hiyo yupo ndani? Aliuliza vile mzee Kombo, na hapo Malumo alitikisa kichwa juu chini kwa ishara ya kukubali na kuelekea kule alikokuwa ameagizwa. Mzee Kombo alinyonga kitasa cha mlango nacho kilinyongeka na kumfungua mlango huu wa sebleni na kuingia na kumkuta mkewe akiwa amekaa jirani kabisa na Venelanda. Shikamoo baba. Hapo Venelanda kwa heshima ya hali ya juu alikunja goti kidogo na kutoa salamu ambayo kilipita kimya bila salamu ile kuitikiwa, na muda wote mzee Kombo alikuwa akitazama simu yake mpaka pale aliposhtuliwa na mke wake. Si unasalimiwa lakini wewe? Alizungumza vile Mahmudi kwa sauti ya kushushua hivi. Ah, malaba malaba binti. Oh, kumbe mwanangu Venelanda ni wewe? Alizungumza vile Kombo huku akiwa anacheka cheka, huku akiwa anakaa kwenye kochi la mtu mmoja, na muda wote alikuwa anamtizama mkewe jicho kali kweli kweli. Umebadilika kweli kweli mwanangu. Yaani nisingekutambua kama tungekutana huko njiani. Vipi, umetoka lini kifungoni mwanangu? Aliuliza vile mzee Kombo kwa sauti ile ile ya kujichekesha iliyokuwa imejaa unafiki wa wazi kabisa. Japo kwa Venelanda hakuwa anaweza kusoma uso wa mzee huyu mkatili ambaye alikuwa anamtizama mke wake na kumpa ishara jambo fulani hivi, ambapo mkewe hakuonesha kuafiki jambo hilo. Na muda huo Marumo tayari alikuwa ameshaleta zile bahasha mbili kama alivyokuwa ameagizwa. Nina siku ya pili tu babangu, maana jana tu ndo nilitoka na umefika muda ambao si ndo tulikuwa inabidi tutoke, na hiki ni kiasi kidogo tu cha pesa kitawafariji kwa siku hizi mbili tatu, Na hiyo hapo ni namba yangu. Kama mtakuwa na shida yote ili niambieni. Nyie bado ni wazazi wangu kabisa na naomba msahau kwa yote na mnisamee pia. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ya utulivu na yenye kumaanisha kile alichokuwa anakiongea. Na muda huo alikuwa amesimama tu kwa kumaanisha kuwa alikuwa anahitaji kuondoka. Na hapo ilisikika sauti ya mzee Kombo ikiwa imechangamka kweli kweli ikimpokeza. Aha, hakuna shida kabisa. Wewe ni mwanetu na sisi tulisha kusamee kabisa. Maana ilikuwa ni mapenzi tu. Wewe kuwa huru kabisa na hapa ni nyumbani kwako kabisa. Mama alizungumza vile huku akiwa anaweka kituo na kuendelea. Lakini mbona mapema hivi Mahmudi? Kwa nini usingemwandalia mtoto chakula ale kabisa? Alimaliza kuzungumza vile mzee Kombo, na hapo Mahmudi alimtizama kwa jicho baya kweli kweli na kumfanya Vee ahisi jambo fulani hivi kabla ya kuzungumza. Hapana baba, mimi niko fresh tu na isitoshe kuna mahali hapa nahitaji niwahi ili nikapumzike. Alijibu vile Vene huku anajishtukia kwa kuhisi harufu ya pombe huenda inaweza kumfikia mzee huyu ambaye naye alikuwa anaamka pale kwenye kochi na kuanza kumsogelea huku akiwa anaangaza upande wa korido la vyumbani kama mkewe atakuwa anarudi kutoka kupeleka bahasha zile. Tukirudi upande wa Hami na Madam Keji, stori zilikuwa bado zinaendelea huku akizungumzia kuhusu mchongo huu mpya ambao anaenda kupewa Hami aufanye. Hami ambaye muda wote alionekana kucheka cheka na kutabasamu tu peke yake, kitendo ambacho Madam Keji hakuwahi kuona kwenye uso wa kijana huyu mtanashati ambaye siku zote huwa yuko serious kweli kweli. Yaani hata kabla hujaambiwa ni kiasi gani unalipwa umeshaanza kucheka cheka. Alizungumza vile Madam Keji kwa sauti ya kusanifu hivi iliyokuwa na utani ndani yake. Kwani pesa kitu gani madam? Muhimu ni kufurahishwa tu. Alijibu vile Ami ambaye bado alikuwa anaonekana kuwa na mizuka fulani hivi. Najua tu unafurahia kusikia kwamba bado ni bikira, maana ndio ndoto yako kubwa na kufahamu sana. Sasa sio uanze kutia huruma hii kazi ya wenyewe. Sasa hakikisha unafanya kazi ulioambiwa na mwishoni mimi nitakupa kazi hapo hapo. Kumbuka kuna mwenzako kama alishawahi kupoteza maisha kisa kazi hizi. Hivyo fanya kazi yako na usije ukaweka hisia. Alizidi kusisitiza vile Madam Keji na kubaki kumshangaza Hami kwa kauli zile. Kupoteza maisha kivipi sasa? Kwani simesema kwamba ni kumtongoza tu demu mpaka akubali kuwa mpenzi wangu na niweze kufanya naye mapenzi ili aniamini au? Hivyo hivyo. Aliitikia vile Madam Keji kwa sauti ya hapo hapo simama. Sasa mbona tena unasema mambo ya uhai sijui imekuwaje? Alizungumza vile Hami kwa sauti ya mshangao kidogo, japo bado uso wake ulikuwa umejaa tabasamu. Upande wa kina Mahmudi, kipindi Mahmudi akiwa amepeleka zile bahasha chumbani, mambo sebleni yalikuwa yanaendelea. Kaa chonjo sana mke wangu. Huyu mama anakuchukia vibaya sana mwanangu, na wala hakupendi hata kidogo kama anavyokuigizia. Alikuwa anazungumza vile mzee Kombo kwa sauti ya chini chini kweli, huku akiwa anageuka geuka na kutizama upande wa koridoni la kuelekea vyumbani. Unajua tasaini ya wewe ufungwe aliitia yeye, na nashangaa tunavyomkaribia. Yaani hata wanawake yeye ndo alikuwa anamruhusu Mudi awalete hapa hapa. Na unaona anavyokufanyia unafiki. Sio vizuri. Na hii ni siri tu. Kaa mbali naye, sio mzuri kabisa. Mimi namjua sana mke wangu. Mimi namjua sana mke wangu, huyu sio mzuri kabisa mwanangu. Sema tu una haraka, ila angekupikia chakula ule. Alizungumza vile mzee Kombo huku akiwa anachekesha na kuanza kurudi nyuma baada ya kumwona mkewe akiwa ameshafika pale sebuleni mwao. Mama, pole kwa kusimama muda mrefu. Twende sasa, nikutoe mwanangu. Alizungumza vile Mahmudi na hapo mzee Kombo akadakia. Asi tunashukuru kweli mama kwa kuja kutuona wazazi wako, na mimi binafsi nimefurahi sana. Na hapa ni nyumbani kabisa na mimi ni babako. Ukipata nafasi uje tu mama. Alizungumza vile mzee Kombo huku akiwa anawatizama wakina Veno walivyokuwa wanatoka sebleni pale, wakiwa wanafuatiwa na Malumu kwa nyuma, ambaye waliagana na mzee Kombo na kuna jambo fulani hivi Kombo alikuwa anamuelekeza alifanye. Nao walitoka na kubaki yeye pale sebleni akiwa anachezea simu yake. Ami akiwa ametoka kumsindikiza Madam KG, mara kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake. Aliitoa na kufungua. Ulikuwa unatoka kwa Madam KG. Wahi, nenda Miracle Supermarket muda huu. Hiyo binti ndiko anakuelekea. Ndivyo ujumbe ule ulivyokuwa unasomeka.
Hii kazi ya kutafutana hivi kweli kuna kazi hapa? Wenyewe angenipa tu hiyo namba yake mimi nimalizane naye juu kwa juu. Sasa tena tuanze kuindana, hata sura sijui. Alijisema vile Ami huku akiwa anaanza kujibu message ile. Kwani msingenipa tu namba yake ya simu? Ndivyo alivyokuwa ameandika na kuituma kwa Madam KG, ambapo haikuchukua muda mrefu uliingia ujumbe mwingine. Namba ni huko anakuelekea kusajili laini mpya. Hivyo ni vyema tu kama uende unaweza kufanikisha kuipata kwa nguvu yako mwenyewe. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Da, sita nalipa shilingi ngapi hawa? Yaani ya mambo ya kupigana mawindo nilisahau kitambo kweli yani. Alizungumza vile Ami ambaye alikuwa anaingia bafuni na kuoga, na baada ya hapo alikula pamba na kutoka na kuanza kukatisha barabara iendayo Makumbusho, wakati akiwa anasubiri magari yapite ili aweze kukaa upande wa pili wa barabara ambako ndiko zilikuwa zimepaki bajaji za kuelekea maeneo ya Miracle Supermarket. Wakati magari yanaisha ili aweze kuvuka, Ami alisikia simu yake ikianza kuita. Alitoa mfukoni kwa ajili ya kuipokea na kabla hajapokea alisoma jina. Dr. Silaji. Kuna nini hadi nipigie midai? Si tumetoka kuongea naye asubuhi ya leo? Alizungumza vile Ami kabla ya kupokea simu ambayo alipokea na kutosikika upande wa pili alichokuwa anazungumza. Hello doctor. Ya anaweza. Basi nipe robo saa tu nitakuwa hapo. Ndio hivyo alivyosikika Ami aliyeanza kufuata barabara ya Mwananyamala huku akiwa anatizama usafiri wa haraka. Sijui kutakuwa na nini huko. Maana sio kawaida kabisa daktari kunipigia simu au mgonjwa kapata fahamu nini? Alisema vile Ami ambaye sasa alikuwa ameshapanda bodaboda na kuelekea hospitali. Turudi upande wa Veneranda. Ina maana Mahmud aliniektia mimi, kumbe yeye ndo aliyetia saini kwamba nifungwe. Alikuwa anajiwazia vile binti yule mdogo mwenye kumiliki pesa nyingi kiasi cha kutojua nyingine zilizokuwa zinaingia na kutoka. Sasa naanza kupata picha. Inawezekana hata penzi la Mudi na Zili lilikuwa la kweli ukute. Aliendelea kujiwazia vile Veneranda huku gari likiwa linaelekea Mwenge Miracle Supermarket. Ami tayari alikuwa ameshafika ndani ya ofisi ya Dr. Silaji na kumkuta akiwa anaandika andika hivi. Oh, smart boy, nimependa sana kuja kwako muda. Karibu ukae. Alizungumza vile Dr. Silaji na kuingiza utani hivi kwa kijana huyu aliyekuwa anamuita Ami na kumfanya Ami kutabasamu tu. Sasa nimekuita hapa kwanza nilikuwa nataka kufahamu jina lako zima la kuzaliwa na mtaa unaoishi, pia nilitaka kufahamu kazi yako, na kama hautojali pia unaweza kunitajia mtu wako yeyote wa karibu ili tuweze kusaini juu ya huduma ya upasuaji wa mgonjwa, maana tayari nimepewa taarifa kwamba madokta kesho watatua na ndege hapa asubuhi kabisa, hivyo anapaswa kuhamishiwa kule hospitali ya taifa kwa sababu huko ndiko atakakofikia. Alizungumza vile Dr. Silaji, na mazungumzo hayo yaliendelea mpaka kufikia maafikio ambayo Ami alihitajika kujitambulisha kwa Dr. Silaji kwa ajili ya kubeba dhamana ya mgonjwa ambaye sasa alikuwa anaelekea kupelekwa hospitali ya taifa kwa ajili ya kufanyia upasuaji wa uso wake na kurejesha kumbukumbu zake, maana risasi iliyomchuna kichwani ilimtikisa ubongo na kupelekea kulala kitandani akiwa amepoteza fahamu tu, na sijui hata alikuwaje usoni mwake. Yaani kama una moyo mdogo hauwezi tena kula nyama ukimtazama binti yule. Sasa nimefanya mpango wa kuja na dawa ambazo zitaotesha nyama nyama za usoni badala ya kufanyiwa upasuaji. Pia kuna kifaa nimeagiza pia watakuja nacho kwa ajili ya kusapoti ubongo wake kusukuma kumbukumbu pindi atakapoamka aanze kukumbuka vyote, na ukizingatia anamaliza mwaka sasa bila kuzinduka, hivyo anaweza kupoteza kabisa kumbukumbu kichwani mwake. Aliendelea kuelezea na kutoa maelezo ya Dr. Silaji. Kumbuka bado hapumui kwa pua zake, ni mashine. Na japo risasi aliyopigwa kifuani tuliichomoa, lakini bado kifua kijakuwa na nguvu ya kuweza kuhimili zile mashine. Sasa hii kwenye wakati wa kuzidisha kumbukumbu itabidi atumie pumzi yake au mashine ziwe na kasi kuliko ilivyo. Aliendelea kuelezea vile Dr. Silaji. Hivyo kuna majambo mawili, kufa au kupona. Ndio maana nataka wewe uwepo na ulishajitolea kumsaidia kutoka mwanzo, hivyo usimame kama mtu wa karibu kwa binti huyo. Alizungumza vile Dr. Silaji, na muda huo Ami alionyesha kulukwa mbali kimawazo. Mr. Ami, mbona unaonekana kuwa una mawazo au umeogopa kusikia kama kuna kufa na kupona nini? Aliuliza vile Dr. Silaji kwa sauti fulani hivi ya wasiwasi. Kuhusu swala la kusimama kama mtu wa karibu kwake, hiyo mimi niko tayari kabisa.
Tena toka siku ya kwanza tu. Maana nilikuwa najaribu tu kuwaza kama huyu binti hana ndugu kabisa, maisha yake ya mwanzo yalikuwaje? Na huko polisi alikokuwa anaenda kupewa PF3 walichukua hatua ipi? Na hata kama ni wananchi sawa, vipi kuhusu hilo jeraha usoni mwake? Inaonyesha kabisa kwamba ni kuna mtu alikusudia kabisa kupoteza maisha, na unavyodai kwamba hakuna. Alizungumza vile Hami kwa msisitizo wa hali ya juu kweli kweli, huku akionyesha kutaka kufahamu kiundani kuhusu mgonjwa wake ambaye yeye ndio anamhudumia kimatibabu toka ile siku ya kwanza alipomuona binti huyo. Mida hii Venelanda tayari alikuwa ameshatoka kusajili laini yake na kuemea baadhi ya matumizi ya nyumbani, huku akiwa anahamisha namba kutoka kwenye simu nyingine na kwenda kwenye simu nyingine. Alikuwa amebadili na simu pia. Naomba tuelekee hapo Sinza Mall, pale ambapo ipo ile klabu ya Village. Alizungumza vile Venelanda, na hapo dereva alifuata maagizo kama alivyokuwa ameambiwa. Tukirudi huko hospitali, mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea upande wa Hami na Dr. Slaji, na tayari walikuwa wameshafikia mwafaka, na muda huu walikuwa wameshaanza kutoka mle ofisini kuelekea lango kuu la hospitali. Bila wasiwasi, mimi nitajitahidi, wala usijali. Cha msingi tu hiyo kesho kutwa uweze kuwahi. Na aliendelea kuzungumza Dr. Silaji mpaka pale walipofika lango la kutokea pale hospitali. Hapo waliachana na Hami aliongoza upande wa Mwananyamala alikokuwa anaishi, na Dr. Silaji aliingia kwenye gari lake na kuelekea upande wa nyumbani kwake. Hami alikuwa anatembea pembezoni mwa barabara kwa mwendo wa haraka haraka, huku akiwa anaangaza bodaboda iliyokuwepo karibu, na muda wote alikuwa anatazama saa yake mkononi, na ndipo alipokumbuka kuna kazi aliyokuwa anapaswa kuifanya. Oh, nishachelewa kwa babake. Sasa hapa nafanyaje? Afu ya mambo ya kizamani bana. Wanipe tu namba yake mimi nimalizane naye. Sasa mimi nimekuwa tena mpelelezi. Mambo gani tena ya bana? Alijisemea vile Hami huku akiwa analalamika peke yake, na muda huo simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alitoa mfukoni na kutazama jina la mpigaji, Madam KG. Anazingua huyu mama huyo. Hapa nazima simu na kwenda kulala tu ili nivute kasi ya kwenda kujipongeza kwa kazi yangu ya leo. Na siendi kama mfanyakazi. Kwanza wananilipa tu shilingi 4,000 tu kwa usiku kucha. Na bado pia eti wiki ya kwanza ni ya mafunzo, sipewi hata ya nauli. Alijisemea vile Hami na kubadilisha mwelekeo na kurudi kule alikokuwa anatokea. Tukirudi ndani ya lile jengo la kifahari, ndani ya floor ya 17 juu ya jengo kubwa la White Casino, walionekana wazee wanne wenye vimo vya makamo ambao kama ungebahatika kuona walichokuwa wanakifanya muda ule, basi ungethubutu kuamini kuwa wewe ulitokana na sokwe, maana starehe za kiubinadamu walizokuwa wanakula unaweza kusema hawafi kabisa. Muda huu walikuwa wamezunguka meza kubwa iliyokuwa imejawa na vinywaji, na katikati ya meza ile alionekana binti aliyekuwa amelala kifudifudi huku akiwa uchi kama alivyozaliwa, na kukifanya kishundu chake kuinuka juu juu, huku juu ya mgongo wake uliokuwa umechorwa tatuu kubwa aina ya dragon, ambapo mgongo huo ulitumika kama meza iliyobeba sahani za nyama za kukaanga, choma, kubanika, kuokwa zilizokuwa zimewekwa juu ya mgongo wa binti yule ambaye alikuwa amelalia meza iliyokuwa imejaa vinywaji pembeni. Na mabosi hawa walikuwa na kura raha huku mazungumzo ndani ya ukumbi ule uliokuwa umechangamka muda wote. Na hapo zilisikika sauti zilizokuwa zinatoka kwa sauti ya juu hivi, kama ungezimwa mziki ghafla basi ungeweza kuzani huenda walikuwa wanachambana kama sio kusutana. Wakina Spider wamefilisha mpango na wenzake wote wamekufa, isipokuwa yeye anadai kwamba kuna kijana ambaye hamfahamu kabisa aliwavamia na kumsaidia binti. Sijui mnafahamu jambo hilo. Alizungumza vile mzee aliyefahamika kwa jina la Mahenge kwa sauti ya juu iliyochangamka kweli kweli. Mzee huyu yeye alikuwa ana mguu mmoja wa bandia na alionekana kuwa ni mtu mzima kuliko wenzake. Kijana yupi yo? Kwani Marumo si ndio? Alijibu vile mmoja kati ya wenzake kwa sauti ya mshangao hivi. Ah, sasa nyewe eleweni hivyo. Na vipi Kombo kuhusu mpango wako wa kupitia njia ya mahusiano kwa binti? Aliuliza vile Mahenge ambaye inaonesha ukiachana na yule mama basi yeye pia ana cheo kwa wenzake. Mambo yanaenda kama ilivyokuwa inahitajika. Na tunataka kuwa mipango miwili kwa wakati mmoja, maana hata ile plan B ya yule binti mgonjwa imeshaanza kufuatiliwa. Ila kuhusu ile swala la yule kijana sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kumsaidia kabisa, labda tu akina Spider walichanganya wenyewe. Alizungumza vile mzee Kombo ambaye muda wote alikuwa anapangusa tu jasho kwenye kipara chake Japo ubaridi wa asili ulikuwa unapuliza kwa kasi kweli kweli. Sijui hata ni kwa zile pombe kali alizokuwa na kunywa au nini. Vizuri sana. Tena huo huyo binti mgonjwa ndo umeingia patamu kweli kweli. Wakati huyo kijana anamuingiza mapenzini binti wa Gideon na akili yake kishaanza kupumbazika, basi tunalazimisha kuwagonganisha, kufahamiana huyo kijana na huyo mgonjwa ili apate hasira mara mbili mbili za kumaliza yule mgonjwa kwa mkono wake mwenyewe mbele ya kamera tutazokuwa tumetega, ili iwe rahisi kukubali kusaini na kutoa hiyo mikataba, na mwisho tunawaua wote tu. Alishauri vile Mr. Marwa na kufanya wote kwa pamoja kufurahi kwa wazo lile zuri, huku akiwa wanaendelea kula nyama juu ya mgongo wa binti aliyekuwa uchi wa mnyama aliyekuwa amelalia meza ile kifudifudi. Hapo safi sana. Najua kwamba hata wakubwa watafarijika kusikia hivyo. Au Dr. Michael, wewe hapo unaonaje? Una cha kuongezea hapo? Aliuliza vile Mr. Maenge huku akiwa anamtizama Dr. Michael ambaye yeye alikuwa kimya tu muda wote, anafaidi nyama za sungura, bata mzinga, kangaroo na wanyama wengi wa msituni. Kila kitu kiko sawa. Cha msingi tusubiri matokeo ya mipango itakavyokuwa. Na hisi hapo ndipo tutakapojua nini cha kufanya. Alimalizia vile Dr. Michael na kuinua glasi ya pombe na kuikita mdomoni bila kupumzika. Hapo alipiga fundo moja refu lililomaliza pombe iliyokuwa kwenye glasi na kushusha chini. Ila jamani, kamera muhimu sana. Aliingizia vile Dr. Michael baada ya kutoa glasi ile, na muda huu alikuwa anamimina tena. Hapo wenzake walikuwa wameshamuelewa alichokuwa anakimaanisha. Kila kitu kiko sawa, hadi kila hatua atakayokuwa anapiga tutakuwa tunamtizama wazi wazi kabisa. Sio tushinde wapi, na hii ni kuhakikisha kwamba inaishia mikononi mwetu. Hakuna kuingia serikali kipindi kabisa. Cha msingi ni mipango yetu ifuatiliwe. Alizungumza vile kwa msisitizo wa hali ya juu Mzee Kombo, na hapo zilichanganya stori nyingine zikiwemo biashara za kwenda kuwauza mabinti huko nje kwa njia za boda ambazo walikuwa wanawachukua mtaani na kuwadanganya wanaenda kuwafadhili huko Marekani, hivyo wanaenda kusoma na kuwapeleka kuwauza kwenye madanguro makubwa makubwa. Tukirudi upande wa Veneranda, tayari gari la Veneranda lilikuwa limeshafika pale Village Club, ambaye alishuka ndani ya gari lile, na kabla hajashuka alitoa maagizo. Marumo, naomba nisubiri tu hapa nje, sitokawia sana eh. Alizungumza vile Veneranda huku akivuka upande wa pili na kuingia ndani ya jengo lile ambapo alipandisha ngazi na kuelekea kwenye kaunta ya juu na kumwacha pale pale nje Malumo aliyekuwa ametutumuka kifua mbele, utahisi anawashwa au amepigwa ngumi ya mgongoni. Samahani dada, kuna mkaka namuulizia hapa ila simfahamu kwa jina. Jana nilimuona ukiwa unaongea naye, kama mnafahamiana hivi. Ni mrefu, modo, mwembamba wastani, ana mwili wa mazoezi pia na nywele zake ni ndefu kwa mbele zimemwagika hivi. Aliendelea kutoa sifa za kijana huyo aliyekuwa anamuulizia Veneranda, ambaye alikuwa amekalia moja kati ya viti virefu vilivyokuwa vimezunguka kaunta ile. Kwani wewe si ndio yule ambaye mlinunua waini mbili na kuongozana na Hami usiku wa jana kuondoka wote pamoja? Si ulivaa full white wewe? Alizungumza vile yule dada wa kaunta ambaye alionekana kufika muda sio mrefu, maana alikuwa anasafisha na kupanga vinywaji kwenye sehemu zake. Huyo huyo nampataje sasa? Alijibu vile vile kwa sauti ya kuashiria kuwa alikuwa anahitaji msaada yule wa kaunta. Kwa muda huu bado hajaingia, nahisi kwamba ataingia usiku. Vipi kwani? Wewe ni mtu wake? Aliuliza vile yule dada wa kaunta huku akiwa anaendelea kupanga vinywaji. Hapana dada, rafiki yangu tu wa kawaida na kazi nahitaji kufanya naye. Oh, okay, ila ana mtu wake humu yule. Asije kudanganya danganya huko kwa mkubali, ukaja kurushiwa chupa bure, maana si unajua hudumu alivyokuwa na wivu wewe. Alizungumza vile Angel wa kaunta kuongea maneno yale, na muda wote Ve alikuwa akimsikiliza na kuonesha waziwazi kukosa nguvu. Sasa stori zote zimekujaje kujaje hapo? Alijisemea kimoyomoyo Ve kabla hajaanza kujibu swali hilo aliloulizwa. Hapana bana, wala sina chochote naye. Kama unaweza kuwa na namba yake basi nilihitaji unisaidie. Alizungumza vile Ve na kuonesha tabasamu la kujifusi hivi. Kuhusu namba yake hapo nitakudanganya, maana hajawahi. Hata kabla hajamaliza Veneranda alimdakia juu kwa juu. Dada, hebu nisaidie na hii hapa utakunywa hata maji. Alijibu vile Veneranda huku akiwa anachambua pesa kwenye pochi yake na kutoka na noti 4 za shilingi 10,000 10,000. Asante sana dadangu. Basi ngoja nitizame kwenye simu ndogo hapa kama bado namba yake itakuwepo.
Alizungumza vile yule dada wa kaunta huku akiwa ameshikwa na kigumizi cha muda na kuonesha kutaka kuchanganyikiwa fulani hivi. Unachezea pesa wewe? Ehe, haya hii hapa. Andika sasa. Alizungumza vile yule mdada baada ya kuipata namba ile. 07 10, na aliendelea kumtajia namba zile hadi mwisho na kurudia tena kwa kuhakikisha, japo hakuwa ameambiwa. Basi nashukuru sana dada. Mimi naona nikuache tuendelee na kazi na hisi jioni mimi nitakuwepo hapa. Alizungumza vile Vene na kushuka pale kwenye kiti kirefu alichokuwa amekaa kwa muda. Vive au Vinene, yani Venelanda Gideon Dominic, binti mdogo mwenye utajiri mkubwa, tayari alikuwa ameshashuka hadi chini na kumkuta Marumo akiwa anamsubiria na kuondoka. Da, yani kumbe sio mimi pekee ambaye ninampenda huyu mkaka. Hadi huyu bilionea kazuka naye. Hapa nisipowahi hapa nitawaiwa. Yani leo akija kazini namuomba niondoke naye kwangu kabisa. Alijisemea vile yule dada wa kaunta aliyekuwa anafahamika kama Angel Counter, ambaye sasa alikuwa anahifadhi kwenye pochi yake kiasi cha pesa alichokuwa ameachiwa pale juu ya meza na Vene muda mfupi uliopita. Vene anamtafutia nini kijana Hami? Ilihali alimwandikia ujumbe wa kwamba kiasi hicho kitamsaidia lakini asimtafute tena. Kwa nini yeye anamtafuta? Anataka nini? Patamu hapo. Lakini kumbuka wale wanaotaka kumpa kazi Hami wanataka kumpa kazi ya kuweza kumsinichi binti huyu Veneranda, ambaye tayari ameshakuwa mpenzi wake kabla hata wao hawajampa hiyo kazi. Lakini mapenzi hayo inasemekana kwamba ilitakiwa yafe siku ile tu baada ya yule binti kusema kwamba amemchukia Hami na asimtafute tena, lakini yeye ndo kaingia mtaani kuanza kumtafuta Hami. Nini itakuwa mwisho wa shughuli hii? Shughuli ni moto kweli kweli. Wazee hawa wanaopanga kuweza kumtapeli mali binti Veneranda, na lengo ikiwa ni kutaka tena kuweza kuwaua Hami pamoja na yule binti mgonjwa ambaye wanapanga kwamba kama akipona basi waweze kumkutanisha na Hami wakati Hami yuko kwenye mapenzi na Veneranda, ili aweze kuwaua tena kama alivyoweza kumuua Mudi katika stori kama ulivyoweza kusikia. Ukweli ni kwamba hakumuua Mudi, lakini kilichotokea nitakujuza ndani ya sehemu ijayo, mpaka ikasemekana kwamba alimuua Mudi. Hayo na mengine mengi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi Muhudumu wa Baa Mtata. Muhudumu wa Baa ndo huyu kijana Hami. Aliwapasua vichwa kweli kweli wazee hawa pamoja na makachelo wao ambao walikuwa wanawatumia kuweza kufanya uhuni huko mtaani. Aliwanyoosha kweli kweli. Ilikuwaje? Usikose sehemu ya 4. Lakini ndani ya SMX App sehemu ya 4 inapatikana sasa hivi mpaka mwisho kabisa wa simulizi unaipata huko. Mimi Director Owen, mtunzi ni Hamidu Magesa. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4.